Mtu anasema PAULA ni gawagawa. Hapana. Nimejisahau tena nakula live. Haya. Iko hivi. Iko hivi. Namtetea PAULA hapo. PAULA sasa hivi katulia. Yaani kama V alikuwa anamwangalia PAULA kama role model wake, nadhani anatakiwa kumuona PAULA sasa hivi. PAULA toka amepata mtoto au ameingia kwa MARIOO. Maana kuna interview moja niliona MARIOO anamwambia yani katika aina yoyote akihisi kama anachitiwa ni kwamba wanaachana hapo, hakuna maelezo. Lakini PAULA ametulia kwa MARIOO. Toka nimemuona PAULA ameingia kwenye mikono ya MARIOO, sijawahi kumuona ana skendo ya aina yoyote ya kutoka na sponsor au mwanaume wa aina yoyote. Hapana. Mimi nilituliza akili nikatafuta product moja tu. Nikamwambia mimi product nataka hivi, sijaonyesha ile video ya nani ambayo ni picha nilikuwa zamani. Nilijipiga picha nikaenda kumwambia mimi, umeona hii product, umeona uso wangu ulivyo? Nataka uso wangu ubadilike. Mimi nataka ning'ae lakini nisijichubue kwa sababu mimi najua ngozi yangu sio hii, hizi ni shida tu na product sijapata sahihi. Akaniambia Kari, nikamwamini tu mtu, akaniambia Kari, mimi nakusaidia. Afu hata sikununua hela nyingi. Wa kwanza kabisa seti yake ilikuwa ananiambia 300,000. Nikamwambia 300,000 mimi sinunui kwa ajili ya product za usoni. Akaniambia haya, lipia basi za muhimu laki na nusu. Angalieni mimi nilivyokuwa. Yaani nilikuwa na uso ukiuangalia vizuri kama umegimba fulani hapa na tena naona kama una chunusi. Umeona? Mmeona? Mambo kwa ushahidi. Mmeona nilivyokuwa. Kwa hiyo mtu yote anauza product asikwambie jaribu hii. Asikwambie jaribu hii. Alafu solution la kupima ngozi sio kwamba atakupatia product nzuri. Mimi sikupimwa hata ngozi. Matatizo yako ya kwenye ngozi hapa yanaonekana, kwamba wewe tatizo hili unatakiwa upake kitu fulani. Ukipata, mimi sijichubui jamani. Ukipata, sasa mimi keri tena nijichubue jamani, jamani. Mbona sina ikaika hizo? Ukipata, sikiliza, ukipata mtu anayeuza vipodozi akakupa kipodozi kikakutoa chunusi ya upele, huyo ni mfanyabiashara, sio mtu wa ngozi. Tafuta mtu mtaalamu wa ngozi. Kuna watu wanafanya biashara ya cosmetics, wanauza. Kwa hiyo ukimuuliza tu nipake nini jamani, yeye anakujibu tu kwa sababu yeye anataka kuuza ile product. Ila kabla hujanunua product, tafuta mtaalamu wa ngozi ambaye ana product ambazo, ndio maana unaona kuna watu wanauza product. Kwa nini ameng'ang'ania product? Kwa sababu ina matokeo mazuri kwa watu wengi na ngozi tofauti tofauti. Kwa hiyo kabla hujanunua product, hakikisha ambayo mnamtaja njoo DM, mimi nitakutajia. Yupo mtandaoni, hajanilipa sasa matangazo jamani, kwani nimpe nani? Sema mimi natumia product za aina mbili nishawaambia. Moja ambayo nafanya nao kazi ni Misfia. Mimi sio kwamba natangaza tu, mimi napaka Misfia. Naogea shower gel ya Misfia. Mmeona kabisa ile video nilipost. Naogea kabisa shower gel ya Misfia, najisugua usoni kwa sababu uso wangu unapata treatment sahihi. Inapata treatment sahihi, ndio maana haitoki vipele tena wala chunusi. Na ukipaka product ukaja sijui umejaribu tu kununua shower gel nyingine ukajipaka ikakuharibu, basi ujue hiyo product sio sahihi. Mimi sasa hivi nina uhuru wa kutumia chochote kile kwenye kuosha uso wangu na uso wangu kabaki vile vile 10 over 10. Na kingine cha msingi, kabla hujanunua product, maana unaweza kununua product kumbe kuna kanani kadogo ambacho unakafanya, unakakosa kadogo ambacho unakafanya kikasikusaidia. Umeona uso umeshatoka kuoga, umeuosha vizuri. Kuna vile vinini vinaitwa jamani, vinavitumia nyumbani kama vya duara vya sijui vinaitwa nini vile, vinaitwa nini? Sijui vinaitwa, nimevisahau jina, Mungu wangu, sivizingatiage sana. Eti bando liki cotton pad, yes, sio mask. Mimi sifanyi scrub wala mask. Kwa hiyo vile ndo natumia kusafisha na face washer. Natumia face washer. Face washer nasafisha, nasafisha, Nikisha safisha ndo na apply product. Jamani, bando litaisha, ngoja niondoke. Nishaambiwa nimetumia duka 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 duka. Unahitaji mtu ambaye nimemwona kweli ana uhakika kwenye ngozi, ana product nzuri kwenye ngozi. Njoo DM, mimi nitakutajia jina lake, nitakupa akaunti yake uende ukaangalie, na duka lake lipo Sinza. Mimi nitakupa. Umbea wa mifumo ndo upi huo? Sema mimi bado kwenye nani hizo. Watu wanasema macho yangu ni meusi. Kuna mmoja ananiambia nataka kanipe ya kusafisha macho, nikamwambia mimi macho yangu sitaki kuyahangaisha, yaache tu hivyo hivyo. Sijaona kwamba yanatisha. Yaani sione kabisa kama yanatisha. Hicho ni kishangazi jamani. Sijai kutumia. Kwa nini usukagi jamani? Reason namba moja kwa nini susukagi? Ngoja nikujibu. Muda wa kusuka. Watanzania nyewe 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 ndio mnaosababishaga watu wanaingia kwenye matatizo. Yaani nikikaa na nywele nimekaa nazo mwezi utaanza kunilaumu. Wakati mimi nikinyoa unaona hata siwezi kunyoa hata labda tuseme kila baada ya wiki mbili ninyoe. Naweza nikakaa mwezi ndo nikaenda tena kunyoa. Sasa kukaa na nywele mwezi mzima kwanza kukwambia wewe nawe badilisha hizo nywele jamani. Hewe nawe nywele hizo mwezi mzima. Mimi hata muda wa kwenda kunyoa tu naukosa. Muda wa kunyoa tu nakosa. Ndio itakuwa wewe kusuka. Si ndio nitakaa na nywele miezi mitatu. Mwanangu wa jambo. Wewe ni mimi kabisa. Jamani, muda wa kufanya kazi. Sasa hivi majukumu yamekuwa mengi jamani, toka tuwe na watoto. Ananiambia tu, niambia umezaa na nani? Mimi nilishasema mambo yangu mimi kuweka kwenye mtandao siwezi, kwa sababu sitaki mwanze kunijadili watesi. Sitaki mwanze kunijadili, ndio maana mimi mambo yangu siweke kwenye mtandao. Wanaoweka wanataka kujadiliwa. Yes Jacqueline, mimi na mtoto mkubwa tu. Ameshaanza shule. Kijana ameshaanza na shule. Juzi kuna video nilikuwa nafanya naye, ngoja niwaonyeshe. Watu wanasema oh, mbona wewe hujawahi kumposti mwanao? Hii hapa.
Chad, wewe kwa nini uendi kwenye shughuli za wenzio? Eh? Answer me please. Why? Kwa nini uendi kwenye shughuli za wenzio?
Wasije wakatufungia watu ambao tunaonyesha watoto. Dada Dif. Dida, mbona mimi nimesema Watanzania wamwache. Watanzania ndo wanaanza kumwataki. Nimewambia wamwache mtoto, watu ameshajipata. Ameshakuja na mgawa wa kitofauti. Kwa hiyo wamwache. Jamani, na mtoto mkubwa msije mkafikiria sio wangu. Thank you Advocate Neema.